Mimi ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa Rashid Mwaimu. Ni kweli imetokea ajali ya moto mnamo saa 6 kasorobo ya kuamkia leo. Ni kwamba ni shule ya primary school ambao hapo hapo kuna shule ya awali ambayo hiyo shule ipo katika kata ya Itera wilayani Kyerwa. Moto huo ulitokea saa 6 kasoro na kwa bahati mbaya hilo bweni lililoungua ni bweni la watoto wa kiume na ni kwamba lilikuwa limebeba watoto 74. Kwa bahati mbaya watoto 10 wamefariki na watoto 6 tumewaisha hospitali ya Nyakahanga wilayani Karagwe na sasa hivi wanaendelea kupata matibabu. Hali ya wanafunzi wengine iko vizuri, wanaendelea vizuri, isipokuwa tu kati ya hao 74 kuna wawili ambao tunashuku kuwa wanakosekana. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi bado tunaendelea na uokoaji, kutafuta mili na vile vile uchunguzi unaendelea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikishirikiana na wananchi vinaendelea na uchunguzi ili tujue kitu gani kilijiri mpaka yakatokea majanga ya moto.